Profesa Janabi, umekosa kweli wanafunzi wako wote uliowafundisha pale kufanya titration na kutengeneza distilled water. Sasa kama tunaweza, hiyo ndio nafasi. Mwambieni waziri wa afya, tupeni mtaji wa shilingi kadhaa, mimi nitawapa muanzishe kiwanda cha kutengeneza haya.
Tumeweza kwa mara ya kwanza kuweza kuanzisha uzalishaji wa maji tiba, yani infusion au maji ya drip imezoeleka katika maneno yetu kule mtaani. Na kwa kufanya hivyo kuna faida kadhaa. Moja, tunazalisha mpaka maji ambayo katika soko hayapatikani. Wakati mwingine daktari anataka maji yenye pasenti fulani. Sasa ukienda kwenye soko hauwezi kuyapata kwa sababu hayauzwi. Lakini wewe kwa vile unatengeneza mwenyewe, ina maana utarekebisha tu zile kanuni au formula, na kwa hiyo utapata maji ya yale yanayohitajika na mgonjwa akapata huduma.
Na sasa kwa sababu tumeamua na tuna kiongozi ambaye ameamua kuipeleka Tanzania mbele.
Sisi tunaweza.